Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hubuheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja katika jukwaa letu la mkulima. Lengo letu likiwa ni lile lile la kukuelimisha na kukupa fursa ya kujionea mbinu na kilimo tofauti kinachofanywa na wakulima mbalimbali humu nchini. Kama ilivyo desturi, mimi ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Kilimambogo na Gikindu ni mojawapo ya maeneo kame. Wakulima maeneo haya hujaribu kujizatiti kwa kujikwamua na kuona jinsi wanavyopata lishe na hela kila siku. Jambo hili ndilo lilofanya shirika la SACDEP likishirikiana na shirika la KALRO kuona jinsi wanavyoweza kuwasaidia wakulima hawa. Waliamua kuwapa kuku wa kienyeji ambao walifanyiwa utafiti na ambao ni bora zaidi. Hivi ndivyo mambo tulivyowapata shambani.
Ufugaji wa kuku nchini Kenya ndio mojawapo ya biashara maarufu ya kilimo biashara ambayo wafugaji wengi wanataka kuanzisha. Ndio maana shirika la SACDEP walikuja na mpango wa kuwasaidia wakulima.
Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba imeweza kusaidia wakulima ili waweze kujikimu katika uzalishaji wa chakula.
Wakulima wengi hukimbilia kununua kuku, bora tu wamesikia ni aina mpya imetokezea na ni nzuri bila kujua zaidi kuhusu kuku huyo na kupata hasara na majuto baadaye. Kwa sababu Sylvester na wenzake wa SACDEP hawawezi kutembelea kila mfugaji mmoja mmoja, walikuja na utaratibu fulani.
Tuko na ile utaratibu yetu ambao tunafanya kazi. Utaratibu wa kwanza ni kutumia kitu ambacho tunaita PSP level 1. PSP level 1 huwa ni mkulima ambaye tunamchukua, tunampatia mafunzo ambaye yale mafunzo ambayo tunampatia yeye pia anaweza funza wakulima wengine. Hiyo ndio tunatumia. Na ni kwa nini tutumie teknolojia hii? Tunaitumia kwa sababu ni teknolojia ambayo iko rahisi. Kwa sababu tunakuta ni mkulima mmoja lakini anaweza afikia wakulima wengi.
Katika eneo la Gikindu na Kilimambogo, wao huchukua kuku kutoka katika shirika la utafiti la KALRO. Kisha wanawafuga na kuwapa chanjo zote zinazostahili na kuwapa wakulima. Lakini juhudi hizo zao hazikosi changamoto.
Katika hii mradi, kwa hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa katika hii mradi, kuna changamoto ambayo tumeweza kupata. Na hizi changamoto pia tunaziangalia kama changamoto na pia tunaziangalia kama opportunities ambazo tumeweza kuona. Changamoto ya kwanza ni mambo ya soko. Na tunaangalia soko ya kwamba wale wakulima tuko nao, ijapo soko iko lakini hawezi kutosheleza yale matakwa ya soko. Na ya moja ni kwamba ile wingi wa mazao ambao unatakikana na ubora wa mazao. Hapo ndio tunaangalia kama changamoto. Tukiangalia kama opportunity ya soko ni kwamba tukiwa katika Kilimambogo au area ya Gikindu ni kwamba tuko na ukaribu na jiji ya Nairobi. Kwa hivyo hiyo inatupatia soko letu. Ya pili pia ni katika magonjwa yale ambayo yameweza kutokea kwa vile vyakula ambavyo tunakula. So nakuta baadhi yetu tumepata elimu ya kwamba hivi vyakula ambavyo tunakula sio vizuri katika hali ya maisha yetu. So nakuta baadhi ya watu wengi wameenda kwa nyama ya kuku. Sasa hiyo pia inatupatia advantage kama wakulima kuhakikisha kwamba tumepata soko ya kupeana mazao yetu. Hiyo ndio tunaangalia marketing kama opportunity na pia kama challenge. Changamoto nyingine ni ile design yetu ya hii project ni kwamba tunawapatia kuku, wakulima kuku, lakini wakulima wangependa wapatiwe wale kuku bure. Lakini tukiangalia hiyo iko na changamoto baada ya hii project kuisha, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba hii project inaendelea mpaka baada ya hii project kuisha. Ndio tukaeka kwamba kila wale kuku wanauziwa wakulima, ndio ile pesa tunayopata au ile fedha tunayopata kutoka kwa wakulima tunaweza tena kurudi KALRO kupata kuku wengine na kuweza kuongeza kuku ndio tuweze kupeleka kwa wakulima wengine. Hiyo ni pia nayo ni ilikuwa challenge moja katika kufanya huu mradi.
Lakini kwa sababu ya magonjwa fulani, watu wengi wamehimizwa na madaktari kula nyama nyeupe ikitia ndani nyama ya kuku. Gikindu na Kilimambogo kuwa karibu na Nairobi, soko li tayari na kubwa kwa wafugaji. Ufugaji wa kuku ni rahisi sana hata kwa wale wasio na shamba kubwa.
Tukiangalia hii area ambayo tunafanya hii project ni kwamba ni hali ya ukuko, hali ya ukame. Maji inapata mvua, kiasi ya mvua. Pia tukiangalia hali ya mashamba, Pia mashamba ni ndogo ndogo. Kwa hivyo ni project gani ile ambayo tunaweza fanya kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kujikimu kimaisha na waweza kupata pia kuweka chakula katika meza? Ndio tukaangalia hii project ndio ilikuwa inawafaa, kwa sababu hii project mtu anaweza weka kuku katika kipande kidogo cha shamba na pale pale akaweza kupata mazao yake, na yale mazao akauza na akapata fedha ambayo zile fedha anatumia kununua chakula kutoka kwa masoko, na hapo ndipo mkulima anaweza kufaidika.
Huu mradi wa kuku pia umeleta uwiano na upendo katika jamii kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuwa na lengo moja. Pia vijana hawajawachwa nyuma.
Katika hii ukuzaji wa kuku kuna mambo tofauti tofauti ambayo inahitajika. Tuseme inahitajika chakula, inahitajika kuna vile vyombo ambavyo vinatumika katika kulea kuku. Hiyo basi imeleta kazi katika vijana wa hii area, kwa sababu ndio wanatengeneza hivyo vyombo na wanauzia wakulima. So apart ya wale wakulima, pia utakuta pia vijana wa hii area pia wameweza kufanya nini? Wameweza kufaidika katika utengenezaji wa hii vyombo, na pia nao wanajikimu kimaisha.
Kwa kuliangalia jumba lao la kufugia kuku, haswa wale wakomavu, halina kuku hata mmoja. Kwa sababu ya ubora wa kuku hao wa kienyeji walioboreshwa, wafugaji na wanunuzi waliwanunua wote wakati wa sherehe zilizopita. Wakiwauzia wafugaji, wao hawawapi tu, bali pia huwafunza.
Ukipata pengine tambu, ukuja utuulize ndio tukueleze vile utalea hizo kuku. Mambo ya dawa kuja utuulize, tutakueleza.
Haya, sawa.
Na mambo ya usafi ya boma uweke vizuri.
Sisi tunapopata kuku wa siku moja, sisi ndo tunamlea hapa, tunampatia yale madawa yote ambayo inahitajika kulingana na kiwango ya yale masomo ambayo tumepatiwa na shirika la KALRO. Tukiweza kupata ile dawa na mambo ya chakula, ndio sasa tunampatia mkulima. Mkulima akimchukua yule kuku, tuna mafunzo ambayo tunampatia mkulima katika shamba lake, vile yeye atamkuza, vile nyumba ataijenga, usafi wa ile nyumba, na ni ile utaratibu wa kuwalisha wale kuku.
Watu wengi tumezoea kabla ya kumchinja kuku, tunamchemsha maji moto ili kumtoa manyoya na kumwosha. Lakini kuna njia ya kutayarisha yule kuku ili kuhakikisha amefika kwa soko kwa hali inayotakikana.
Pia kuna utaratibu wa kutayarisha yule kuku kuhakikisha kwamba amefika kwa soko kwa ile hali inayotakikana, ambayo kwa kizungu tunaita carcass dressing. Sasa yule kuku wakati wa kuchinjwa, tunasema tutachinja yule kuku kesho. Yule kuku anatolewa pale kwa chakula. Anatolewa pale kwa chakula ndio sasa tuweze kusafisha ile tunaita alimentary canal yake iwe haina uchafu. Anapatiwa maji peke yake. Na hiyo inapunguza zile microorganism katika mwili ambayo zinafanya kuku anaharibika haraka. So baada ya kumweka kwa masaa 12, ile asubuhi inayofuata, asubuhi yule kuku ndio anafanya nini? Anachinjwa. Akichinjwa anatayarishwa vizuri, ambayo ni kutolewa manyoya yake. Akimaliza kutolewa manyoya yule kuku haekwi katika maji moto, kwa sababu wakulima wengi wanakosea, kwa sababu yule kuku huwekwa katika maji moto. Ukiweka katika maji moto yule kuku ni kwamba unaongeza ile temperature ya microbial activity kwa yule kuku. Kwa hivyo unahakikisha unamweka kwa maji baridi. Ukimweka katika maji baridi unapunguza una activate microbial activity ya yule kuku. Na ile unafanya ni kwamba una increase shelf life. Akienda kwa soko atakaa kwa muda mrefu bila kuharibika.
Tulipata kuwahoji baadhi ya PSP daraja la kwanza na tatu ili kupata maoni yao.
Kutualika kule, tukaendelea na masomo. Kuendelea masomo tukakaa tukaona tukiwa wawili watatu wanne hatusaidiki. Tukajaribu kupenya mboma kwa mboma juu hapa ni kijiji. Na kwa kweli watu wakaitikia mwito. Kwa mboma yote ambaye mtu wote ana kikundi, kuku tulikuwa nazo mingi. Kwa mnaweza angalia kuku muone kuna za kienyeji zinatapakaa huku na kuna zile za kale.
Mafunzo hayo yamefaidi si yeye tu bali hata kijiji kwa ujumla. Eneo la Kilimambogo ni eneo kame. Licha ya hilo, haikuwa vigumu kwa yeye kukubali ufugaji wa kuku.
Kuku no matter kuna ukame kiasi gani. Ikuku kama saa hii mimi sasa kuna wale wamenipea pesa wakingoja zile faranga ziko pale. Sikiangua hata ikiwa sikuwa na peni, Zile vifaranga na wauzia watu wangu. Kwa hivyo kuku na maintain kuku, kuwe na changazi, kuwe hakuna changazi, mapato yanipea yote.
Bi Serafin hapo awali alikuwa anafanya biashara, lakini baada ya kusikia kuna watu wanafunza jinsi ya kufuga kuku, aliacha biashara yake ili aingie katika kazi ya kufuga kuku.
Nilisikia kuna mafunzo inaendelea ya kulea kuku, na in fact nilitoka Nairobi, nilikuwa nimesoma mahali kwa kahatiko na ikanipendeza. Vile nilikuja pande hii nikakuta huyu Mr. Chairman anaendelea na hiyo masomo na anafundisha watu, na nikawa interested, nikaenda kwake akanifundisha kidogo, na nikamwambia hata mimi ningetaka kulea hii kuku juu niliona mwingine analea, anasema kwa siku anapata hii kiwango, kwa mwezi anapata hii kiwango, na ikanifurahisha. Ilinibidi in fact niache kazi, nilikuwa nafanya tu biashara kidogo, niache ndio nilishe kuku.
Si Bi Serafin pekee aliyewacha kazi aliyokuwa anafanya hapo awali na kuingilia ufugaji wa kuku. Kuna wengine wengi ambao walifuata mkondo huo.
Mwanzo nilikuwa ninafanya biashara ya duka ya hardware na kuuza vioo, na pia mimi ni contractor. Sasa nikarealize kwamba future ya Kenya iko kwa shamba. Nikaona sasa kama nitaendelea na kazi huko nikizeekea huko kwa kazi, at least wakati ikifika wakati wa retire sitaweza kujipanga vyema. So nikabidi niuze duka nikuje nianze project hizi za nini? Project hizi za kuku.
Ili kuwa na kuku wazuri, kwanza na uwe na mayai mazuri na quality ile inastahili. Lakini iwapo hukuzi mayai yako wewe mwenyewe, huenda usijue nani utamwamini. Basi, kuweka incubator yako nyumbani kwa ajili ya kuagua kuku wako ni muhimu. Pia, fuga kuku wewe mwenyewe. Hiyo si changamoto pekee.
Challenges ya kuku, challenge kubwa inakuwa chakula na magonjwa. Challenge ni chakula na magonjwa. Alafu na inataka at least upate ujuzi. Kwa maana unatakiwa ukiangalia vifaranga kama hizi unajua wakati zinahitaji dawa, wakati zinahitaji zinakuwa na matatizo mengi, ni kama tu vile watoto. So unatakiwa ujue wakati huyu mtoto, manake huyu ni mtoto sasa wa kuku. Wakati sasa akipiga kelele namna hiyo, unastahili ujue kuna kitu anataka. Wakati akikuja mapawa, ujue kuna kitu anataka. So hiyo training ni ya muhimu sana ndio tuweze kukua.
Watu wengi huwa na ubaguzi na kasumba ya kwamba kazi fulani zinafaa kufanywa na watu wa jinsia fulani ama umri fulani. Sivyo na ufugaji wa kuku.
Kilimo ya kuku ni ya kila mtu. Hata kama uko na kazi ingine, hizi kuku unaweza kuacha umewakia chakula na maji ya kutosha, na unaenda kazi ingine unaenda kufanya. Haizuii wewe kufanya kitu yoyote. So ni ya kila mtu, hakuna mtu hawezi kufanya hii kazi.
Mbali na kujikimu kimaisha, mbolea ya kuku inaweza kutumiwa pia kama chakula cha ng'ombe, mbuzi na hata nguruwe. Hivyo mifugo kunawiri na kutoa maziwa mengi. Mazalio baada ya kuchuja huwa mbolea shambani.
Wakati niliendelea kuangua vifaranga, mimi hasa mi huuza zikiwa za siku moja. Na niliona huu mradi uko na faida sana. Na ile pesa ambayo nilipata kwa kuuza vifaranga iliniwezesha kupata mkopo na nikaweza kununua hizi mashine zingine hapa tatu mnaziona.
Kuna incubators kutoka kwa kampuni mbalimbali. Ni jukumu lako kama mfugaji kufanya utafiti na kujua ni ipi nzuri zaidi. Usiweke mayai yale ambayo yalitagwa zaidi ya siku 7 zilizopita kwa incubator.
Kazi hii ya kufuga kuku sio kazi mchezo, licha ya kwamba sio kazi ngumu pia. Hakikisha kwamba wana chakula cha kutosha, maji safi na fagia chumba chao kila uchao ili kuepuka na maradhi. Kuku wao huwa kwa haraka sana na mayai yao ni makubwa yakilinganishwa na mayai ya kuku wa kawaida wa kienyeji. Basi mie wacha nipunge hewa kidogo, lakini nitarejea hivi punde na mengi. Usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji.
Kituo cha utafiti cha KALRO huko Naivasha ni maarufu sana kwa kuku wa kienyeji. Kuku hao ni bora zaidi, kwani kila mara watafiti hujaribu kuvumbua mbegu mpya ya kuku anayeweza kumpa mkulima pesa nzuri na asiyekumbwa na maradhi kila mara. Kuna utaratibu fulani ambao hufuatwa tangu yai litagwe hadi liwe kifaranga. Kweli teknolojia imesaidia kurahisisha maisha. Karibu katika maabara yetu ili tuelimike.
Kuku walioboreshwa wa KALRO ni baadhi ya mbegu maarufu nchini. Kuku hao hutaga mayai mengi na nyama huwa nyingi yenye uzito ikilinganishwa na kuku wa kawaida wa kienyeji. Wakitunzwa vyema kwa mwaka, kuku hao wa KALRO wanaweza taga mayai mengi.
Hivyo hizi kuku zetu tunaita improved kwa sababu ukiangalia production yao kwa upande ya mayai, hizi kuku utapata mayai kama 200 na hadi 250 kwa mwaka moja. Kuku ya kienyeji ile ingine iko kwa village, kwa mashambani huko, utapata mayai kama 80 kwa mwaka.
Kuku hizi kwanza hutolewa kwa wakulima wale wa kuku wa kienyeji, kisha hufanyiwa utafiti zaidi, ndio maana ni bora. Iwe unaishi eneo kame au la, mahali popote pale wanaweza kukua vyema, kwani hubadilika na hali ya anga ya wanapokuzwa.
Ndio sababu tuna encourage wakulima kwa wakati huu. Ukulima sio vile ilikuwa inafanywa zamani. Zamani watu walikuwa wanafanya tu ukulima kama hobby. Kwa wakati huu ukulima tunafanya kama biashara. Na ndio upate ukulima kama biashara, lazima upate ile kuku yenye iko na good traits, alafu inaweza kuwa haraka, kupatie mayai mingi kwa muda kidogo, uuze na upate fedha zako.
Kuku hawa wa kienyeji wa KALRO si vigumu kuwapata. Iwapo unaishi Naivasha ama wewe ni majirani, kazi ni rahisi sana. Tembelea tu ofisi zao.
Mtu akitaka hii kuku yetu anaipata hapa KALRO Naivasha, na ni rahisi sana kupata hii kuku. Ile mkulima inatakana afanye tu ni kulipa 25%, alafu baada ya muda kidogo, siku hizi hawangoji kwa muda mrefu, baada ya kitu kama mwezi 2-3, tutakupigia mkulima simu 1 week earlier, anakuja kuchukua kuku zake at a day old. Kuna wengine wenye wanataka kuku ikiwa ya siku moja, wengine wanataka ikiwa ya mwezi moja. So ya siku moja utalipa, mkulima atalipa 100, lakini ya mwezi moja ni 250. Na kuna njia ya kulipa ni rahisi sana, unaweza lipa hata na paybill. So sio lazima mkulima akuje all the way, travel all the way mpaka Naivasha.
Breeding ya kuku isipokuwa nzuri na iwapo watakosa chakula mwafaka cha kuku, hilo hutatiza ufugaji wa kuku. Ugonjwa nyingi ya kuku husababishwa na virusi. Ni lazima mkulima wape kuku wake chanjo inayotakikana kwa kila umri wa kuku.
Faida ya hii kuku ni production, kwa sababu vile nilisema mbeleni inatoa mayai mingi. Huwezi linganisha mayai ile inatoka kwa hii kuku na ile kuku ya ile ya kawaida. Na ndio sababu nilisema around 200, 250, that is a lot. Na ukiangalia ile ya kienyeji yetu ya nyumbani inatoa kama 80 kwa mwaka moja. Sasa hii upande ya production, ukitaka kufanya biashara, utaiweka na utapata mayai mingi kwa muda kidogo sana. So hiyo ndiyo uzuri ya hii kuku. Alafu tena vile niliongea mbeleni, vile nilisema mbeleni, mambo ya growth rate inakuwa haraka zaidi.
Iwapo hujawafungia kuku wako kwa kijumba, umewaacha watembee tembee nje kama wale kuku wengine, ingekuwa jambo la busara kuungana na jirani zako wakati wa kuchanja kuku. Mwachanje wote ili wasiambukizane ugonjwa. Protini ni muhimu sana kwa kuku.
Kwa hii nyumba tunafanya utafiti. Utafiti yenye inaendelea hapa ni tunajaribu kuangalia tukilisha hizi kuku insects itatoa mayai kiasi gani, kwa sababu kwa mambo ya chakula ya kuku Mambo ya protein huwa ni inakuwa na bei kali, inakuwa very expensive. So insects ni alternative source ya protein. So tunajaribu hapa ndio tuone kama hiyo insect inaweza kuwa mzuri kwa kulisha hizi kuku.
Ukubwa na udogo wa mayai hautegemei chakula anachokula, ili ni aina ya kuku. Lakini iwapo unataka kuku wako kunenepa, chakula ni muhimu. Kabla ya kufuga kuku, hakikisha wana mahali mwafaka pa kulala.
Pahali unataka weka nyumba ya kuku, wakati unataka jenga hiyo nyumba, lazima uangalie mambo ya east na west, ya? Haitakikani ukiangalia sasa kama vile hizi nyumba zinakaa. Ukiangalia nyumba ya pande ile, the longer you see where there are windows, pahali kuna hizi openings, inatakikana iwe ina face opposite direction ya wind. Kwa hivyo hizi sehemu mrefu ndio inatakikana iwe iface east na west. Ndio sasa wakati jua ni mingi isiingie ndani ya nyumba ya kuku. So the direction ya sun lazima uangalie wakati unajenga nyumba ya kuku.
Jambo lingine ni hewa. Kuku hupenda hewa na mwangaza wa kutosha katika nyumba yao, lakini zile ndogo huhitaji joto kabla ya kutimia mwezi mmoja, kwa hivyo usizifuge pamoja na zile kubwa. Usafi ni muhimu kabla na baada ya kuingia nyumba ya vifaranga.
Yai baada ya kukaa siku 18 kwa incubator utazamwa kwa tochi maalumu ili kujua kwamba kama kuna mtoto ndani. Njia hii husaidia wakulima kujua watapata vifaranga wangapi. Si hivyo tu, iwapo mkulima atanunua vifaranga wa siku moja au mwezi mmoja, hamna haja kuwachanja, kwani tayari vifaranga hawa wamepewa tiba zinazostahili umri huo. Sasa wacha tupate vidokezo kabla ya kuendelea zaidi. Mie leo nimejifunza mengi kuhusu kuku wa kienyeji ambao sikuwa nafahamu hapo awali. Kumbe ile njia ya kuchemsha maji moto ili kumtia ndani kuku baada ya kumchinja sivyo. Unaweza kumuuza kuku au kumchinja angali yai. Kinyesi chake pia kinaweza kutumika kama chakula cha mifugo kama vile ng'ombe na mbuzi, nao watakupa maziwa tele. Changanya kinyesi kile na chakula cha mifugo, lakini kwanza hakikisha umekichuja kinyesi hicho ili kisiwe na manyoya au uchafu wakati unapochanganya na chakula cha mifugo. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nami tena wiki ijayo saa na siku kama ya leo. Niendelee kukupa uondo kamili. Nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.